Safi sana baba, kiuno kimefanya kazi. Sasa nakwambiaje? Kuanzia leo sitaki nikuone unatoa hiyo mingwanda yako unaenda huko kwa Zawadi. Kama mimba kashaipata na tunachokitaka ndo kama hicho kimeshatarajia. Nikikuona unatoa mingwanda yako unaenda kule kwa Zawadi, mimi na wewe kitanuka. Na kuhusu huduma sijui nini, mimi ndo nitapeleka pesa kule, kila kitu nitajua mimi. Kwa hiyo wewe naomba ukitulize hapa. Wewe udili na mimi. Sikashapata mimba eh? Tulia hapa.
Helen, hapo utakuwa unitendei haki. Mimi kama baba wa mtoto nina kila sababu za kwenda kumuona mwanamke niliyempa ujauzito. Unawezaje kunipangia sheria za kijinga na za kipumbavu kama hizo?
Bado hujasema baba, mpaka useme. Sicheki na mtu yoyote na ulinda wangu moyo upo. He, tena naomba unisikilize kwa makini. Naomba ukitulize humu ndani. Tuliza huo mshipa baba unaokuwasha. Niwaze mimi hapa. Upo kama mimi ninavyokuwaza wewe. Kwa naomba utulie hapa. Masuala yote nitayamaliza mimi kama mwanamke mwenzangu.
Mama, na sisi sasa hivi tuna gari, tuna nyumba, hivi vyote vya kwetu. Kweli Bwana Maliki na Helen wametusaidia sana. Lakini mama, kwa nini mdogo wangu tumemwacha kule, anakaa kule hatujaondoka naye? Salome mwanangu, mdogo wako tutakuja kumtembelea kwa sababu Bwana Maliki na mke wake, si umeona pale nyumbani kwao ni wapweke sana. Kwa hivyo waliniomba wakae na yule mtoto walau wawe anawafariji fariji. Usijali mwanangu, tutakuja kumuona mdogo wako muda na wakati wowote. Kwa sasa inabidi tufurahie maisha binti yangu, tumepitia magumu mengi. Mama, lakini ni muda mrefu umepita tangu uliposema tutaenda kumtembelea Nancy. Nimemisi mdogo wangu, nataka nikamuone nicheze naye mama.
Kude, unajua wewe unaniharibia mimi kazi. Mimi kipofu naombaomba na wewe ndo unanisaidia. Sasa wewe unapoongelesha watu kauli mbaya watanisaidia vipi mimi mtu ambaye nina uhitaji? Mbona unakuwa unafanya kazi kama na kulazimisha?
Sasa kwani mimi kazi yako ya kukutembeza wambeombela
Mimi nimekwambia naitaka. Sina kusaidia tu kwa sababu rafiki yangu umekwama. Ungekuwa na mke wako sasa hivi uliyemfanya ushenzi, angekusaidia. Muone. Umefanywa kipofu kwa sababu ya umalaya wako. Umemwachia mwanamke wako, umeenda kula hela za watu na mchepuko. Watu wametaka hela zao, hela una. Wamekula mpaka kinyeo, alafu wamekutoboa macho. Shenzi wewe, wewe na adabu siku nyingine.
Mkude, Mkude, naomba usinikosee heshima kwa sababu mimi sioni ukaanza kuniletea ujinga. Uwe na adabu mpumbavu wewe. Nani kambwa kinyeo? Mbavu nini? Alafu ujue usinisimange kwa sababu matatizo nilokuwa nayo. So kwa sababu afu nishike mkono, mbona mimi natembea mwenyewe nishike mkono mtu kwenye kazi uonyeshe jitihada zozote zile. Alafu pale kwanza mahesabu jana yameishaje? Unajua mimi kwanza pia sikuelewi kwenye mahesabu. Tunatembea nikiwa na hesabu kwa hisia, hela inayotoka nyingi, baadaye unakuja kunipa mrejesho hela inayotoka hata sielewi. Acha kunipiga bwana Mkude, unajua mimi kipofu utapata dhambi.
We, zambi unazijua. Zambi naanza vipi kupata kwenye mambo ya hela? Alotengeneza hela mwenye ana zambi. Zambi ya kupata mimi wewe mahesabu kwani wewe unaona? Wewe kwani unajue kama jero zimekatazwa, jero za zamani zile wakitoa na eka mfuko mwingine asitumike, ushambi upeleke bioti. Wewe vipi? Kuna jero zikitolewa sisiweki kwenye mahesabu, kama tuende kutoa taarifa TRA, kwani tuna ujumu uchumi. Ndio maana zile jero nazitenga pembeni peke yake na 200 za zamani na shilingi 20. Unaelewa? We makini ninapokuambia mahesabu keshia, uniamini keshia wako niko vizuri.
Salome binti yangu, usijali. Nimekwambia kuna siku tutarudi, tutaenda kucheza tena na Nancy, ila muache kwa sasa akae kwanza na Bwana Maliki na mke wake, na pia usije ukaenda kwa Maliki na mke wake pasina kuniambia. Lakini hata hivyo usijali mwanangu, nitafanya mpango mzuri baadaye wa kukutanisha wewe pamoja na mdogo wako, na tutakaa wote kwa amani na furaha. Mama, hilo jambo ni la muhimu sana kwa sababu ndio tumefanikiwa, tuna nyumba na gari na tuna hela siku hizi, lakini tumepoteza watu muhimu. Kwanza baba yangu sijui hata yuko wapi, japokuwa alitukosea, lakini kumbuka yule ni baba yangu. Lakini la pili, huyu mdogo wangu Nancy tumemwacha kwa Helen na mume wake. Ni lazima tuungane pamoja kama familia, ndiyo furaha yetu itatimilika.
Mkude, huwezi kuwa serious. Haiwezekani tuamke saa 12 kuingia kazini, ni tunatembea miguu inauma, kichwa kinauma, jua kali. Jioni tunaisha kupata 12,000. Hii kazi au itakuwa kazi ya kuosha matako ya mbwa?
Maisha ya kweli usiyasahau. Mtu leo tunajadilia 12,000. Basi huyo alikuwa mkurugenzi anatuzala urafiki zake kisa nake shenzi na kuibiaga kweli, ila kwa siku naibaga 50,000 kweli. Acha nkone ule zambi mtu kipofuoni na kuibia 50,000 nzima na kupa 12,000, na bado kwenye 12,000 nataka 5,000 kwa siku nabaki na 7,000. Pole sana, pole sana ndugu yangu, nitabadilika.
Namtaka mama, namtaka mama yangu, ninamtaka mama, Yesu ajui.
Nancy mwanangu, mama yako ni huyu hapa, mama yako ni Helen na mimi ndiyo baba yako. Sasa unamtaka mama yako gani? Mbona unakuwa na vurugu binti yangu mrembo? Hebu tulia kwanza. Yule alikuwa ni mfanyakazi wa nyumbani na ameondoka hapa nyumbani, alikuwa anakulea tu kwa muda.
Namtaka mama, namtaka mama, najua huyo sio mama yangu. Mama yangu mmemfukuza. Kama hivyo na mimi naondoka na waachia nyumba yenu mkae wenyewe.
Helen, nadhani umeona yanayoendelea. Ni kweli tumemalizana kila kitu na Zawadi. Ametuzalia mtoto na tumempa pesa yake. Lakini huyu mtoto tayari unaona akili yake imesha recognize. Ina congratulation katika kudaka mambo na kuweka memory. Sasa lazima tuhakikishe tunaweka mustakabali mzuri wa ukuaji wake. Mimi nadhani umeona kuna kila haja ya kuendelea kuhakikisha Zawadi anarudi kuwa karibu na maisha yetu ili huyu mtoto aendelee kuwa na amani, vinginevyo tutamuathiri kisaikolojia.
Mnaona, yule si ni baba pamoja na baba mdogo Mkude? Ndiyo, yule ni baba yako mwanangu Salome, na anaonekana mbona kama anaongozwa kutembea na Mkude.
Mume bwege, sikujali mke. Mume bwege, usiombe uchepuke. Mume bwege, sikujali ndoa.
Juma, ni wewe? Habari za siku nyingi, na mbona unaonekana kama ni mtu ambaye hauko sawasawa?
Zawadi, mke wangu, ni wewe? Na ni kweli upo kwenye gari? Hiyo gari ni ya nani? Mke wangu, kwanza nimeshukuru sana kukuona. Mume wako nimepata matatizo makubwa kwelikweli, na tena nimeona umuhimu wako. Hapa nilipo sioni mke wangu, nimetobolewa macho na bosi wangu baada ya kumtapeli milioni 100 ambayo ilipotea bila taarifa yoyote.
Chao, nenda kakae siti ya nyuma mwanangu, mpishe baba yako akae hapo. Yaonekana kuna mengi ya kuzungumza naye. Sawa mama, hamna shida. Ni kweli baba anaonekana hayuko sawasawa, baba yangu haoni. Juma, pole sana. Hakika kila kitu kinatokea duniani kwa sababu. Mimi binafsi nimesha kusamehe kwa sababu najua Mungu alikuwa amepanga haya kwa makusudi maalum, na ndio maana mimi sasa nina maisha haya. Usijali, nimesahau yote yaliyopita, kwa sababu na mimi yawezekana hapa katikati nilikukosea, japokuwa chanzo kikubwa ilikuwa ni wewe. Nimekusamehe na tutaungana pamoja ili kuiendeleza familia yetu. Nitakutunza na kukuhudumia, wala usiwe na mashaka Juma. Mimi siwezi kukutenga na kukudharau kama ulivyofanya wewe.
Zawadi mke wangu, kwanza kabisa nikiri mimi ni mwanaume mpumbavu ambaye hajawahi kutokea hapa duniani. Mke wangu, laiti kama ningekuwa na kusikiliza na kukujali na kukupenda, yote haya yasingenitokea. Mwanamke ambaye nilikuwa nafuja naye pesa amenikimbia na kunitoroka, Na yeye ndo amemaliza pesa zote. Najuta mke wangu, naomba unisamehe sana, na kama itatokea nitapona na kuona tena na kurudi kwenye maisha yangu ya awali, mke wangu, hili litakuwa ni zaidi ya funzo kwangu. Kamwe sintarejea tena kuuza utu wako kwa mwanamke mwingine ambaye wala hajui uchungu wa ndoa.
Hakuna shida, mimi nimekusamehe pamoja na mtoto wangu tumeshakusamehe. Kwa sasa tuangalie maisha mapya na kila mmoja arekebishe makosa yake, tuishi kwa amani na furaha.